Huku ndani mambo yanaendelea kuchemka, huku nje labda tusikie wanasemaje. Hapa niko na mwalimu. Mwalimu, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu. Majina yangu ninaitwa Mwalimu Mary Emmanuel. Naabudu hapa PAG Mabatini kwa Mchungaji William Bungurwa.
Tuko katika tamasha la Heaven Praise, mbingu ya sifa. Wewe unamwambiaje Mtanzania?
Kwa kweli ninachotaka kuwashauri wa Tanzania ni kwamba tuwekeze sana katika kumsifu Mungu na kumwabudu, kwa sababu Mungu wetu anakaa katika sifa na anapenda kusifiwa na kuabudiwa. Kwa hiyo tunapomsifu Mungu tunazungumza moja kwa moja na Mungu.
Unaitwa nani?
Jina langu naitwa Ulia Yohana.
Ulia Yohana. Tuko katika tamasha la Heaven Praise. Wewe unaizungumziaje?
Tamasha hili mimi naona itakuwa ni nzuri sana. Na kama hivi ndio navyosikia humo ndani ndio tumeanza. Kwa hiyo nafikiri itapendeza sana.
Kabisa.
Tamasha zuri sana. Na wakaribisha na watu wengine pia ambao labda wako mbali, kama wanatusikia sasa hivi tunawakaribisha. Lakini pia kama hawataweza kufika leo, siku nyingine waweze kukaribia.
Unakaribishwa pia, unaweza ukaribia. Mama, Bwana asifiwe.
Amina.
Za kwako?
Nzuri.
Kabisa.
Nzuri sana.
Shikamoo.
Marahaba kijana.
Mama Mtanzania pale anakutazama, anatamani ajue jina lako. Hebu mwambie jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Agnes Masanja.
Agnes Masanja. Tuko katika tamasha la sifa, la mbingu ya sifa. Wewe unamwambiaje Mtanzania anayekutazama sasa hivi?
Kwa kweli mimi hili tamasha la leo ninamshukuru Bwana kwa yani vijana wote hata walio mitaani waweze kuachana na ujambazi na ukahaba wa mabinti. Wawe kwa Yesu.
Sana.
Najua umekuwa ukisubiria hii tamasha ya tarehe 20 kwa muda mrefu zaidi.
Naam.
Lakini wewe unalizungumziaje?
Siwezi kuwa na maneno mengi ya kusema kwa sababu kitu chenyewe ndio hiki na tumekisubiria muda mrefu kwa sababu ni kitu ambacho kilitegemewa na leo kimeweza kufanikisha mahali hapa. Ndio maana tumekuja kufanya kitu ambacho ni kitu ambacho tumekusudia kukisubiria kwa siku nyingi.
Bwana, hebu ngoja nivamie ndinga fulani hivi, naona kama kuna watu wanaweza kupiga nao story. Hebu njoo tujaribu kuzungumza mawili matatu tusikie wanasemaje au wanazungumziaje tamasha hili la Heaven Praise. Kuna vitu vingi ambavyo wanavyo tunaweza tukavisikia na vikaleta ladha tofauti tofauti na matamasha mengine. Karibu, ngoja nijaribu kupanda na mimi nione kama nitaweza. Bana. Mwisho bwana, Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Za kwako?
Ni safi kabisa.
Uko safi brother? Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Ibrahim.
Wa John basi.
Ibrahim.
John.
Brother, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ezekiel.
Ezekiel. Tuko katika tamasha la Heaven Praise. Nyewe mnaizungumziaje tamasha hili?
Kwa kweli kwa upande wangu tamasha ni nzuri. Ya maana naona vitu vinashuka kutoka majuu, watu wanapokea vitu vyao vya rohoni.
Mpaka sasa hivi uwanja umeshafurika.
Kwa kweli uwanja umefurika, unasikia makofi kama yale, vyombo vimekaa vizuri, mambo yanaenda vizuri kwa kweli.
Asante sana. Brother, wewe unamwambiaje Mtanzania ambaye hajaweza kufika mahali hapa?
Mimi kwa kumwambia anasema amekosa vingi sana. Sababu kuna vitu vimeshuka yani kama vile uwepo.
Asante sana. Brother, unahisi tamasha hili linaweza likaita ladha tofauti katika mtaa wa Mabatini?
Ya tamasha hili tunamshukuru Mungu kwanza kwa sababu tunaona vitu vinaendelea kuonekana kwa macho, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kuachilia neema, lakini pia ni moja ya wakazi wa Mabatini kujifunza kupitia tamasha hili. Yeah.
Asante sana wewe mkazi wa Tanzania, yamaanisha mkazi wa mkoa wote uliopo ndani ya nchi ya Tanzania. Nikushukuru sana. Lakini usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Trinity TV hapa YouTube. Angalia hapa chini kuna kidude fulani, jaribu kubonyeza hapo kekundu, bonyeza na kengele. Mitandao ya kijamii vile vile, Facebook na Instagram. Mwambie Mtanzania usisahau kusubscribe katika channel ya Trinity TV.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu na ninazidi kumshukuru Mungu mara nyingi, sijui niseme mara ngapi.
Mwambie usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe ndani ya Trinity TV.
Yaani mimi nitasema, yani asiwasahau hawa vijana wanaowaleta vijana wenzao kwa Yesu.
Amen. Mungu akubariki sana Mtanzania unaenda kutazama. Karibu.
Japokuwa kuna muda huwa nashindwa kudumisha pendo lako.
Kama kondoo nisiye na mchungaji, najihisi mpweke, ninakosa thamani mbele ya watu, lakini ona ajabu ya pendo lako linanifuata niendapo, na kusikia sauti yako ya upole ikisema, mwanangu, unaenda wapi? Baba yako nakupenda, unanipa amani, unanipa faraja na kunipa furaha, unanifuta machozi, haujanitoka. Kila siku nitasema Ebeneza. Hey, tunasema namna hiyo sote. Hapa nilipo ni kwa mkono wako. Rehema na neema zako zimetufunika. Sisi kwa akili zangu nitatangaza na kusema Ebeneza, Baba, Baba, yeah, Ebeneza. Nianzie wapi kusema sifa na uzuri wako Baba yangu? Nitumie lugha na maneno gani mazuri yanayoweza linganishwa na